Wanada ashabul a'rafi rijalan, hapo awa ashabul a'rafi watawaita watu rijalan, si kwa maana ya wanaume, watawaita watu yaarifunahum, watawatambua bisimahum, kwa alama zao, min ahli nnar hao wanaoitwa wahum ruasaul kafarati, ni wale viongozi wa makafiri wale. Qalu, watasema ma aghna ankum jam'ukum, mulikuwa na makundi makubwa, mulikuwa na wafasi wengi, mulikuwa na umaarufu wa kila namna, lakini makundi yenu yote hayakuweza kuwasaidia mkaokoka na adhabu ya moto. Ashabul a'rafi wanawazungumza watu wa motoni, mulikuwa maarufu sana, mulikuwa mna heshima kubwa, mulikuwa matajiri sana, amri zenu zikitekelezwa, lakini ma aghna ankum jamuukum, uwingi wenu haukusaidia kitu. Kuwa mulikuwa ndio wenye sauti hakukusaidia kitu. Kama mulikuwa na mali haikusaidia kitu. Wama kuntum tastakbirun, na kile kibri na jeuri zenu hazikusaidia kitu. Leo mmesalim amri, muko katika shimo la Jahannam. Kwa hivyo kibri kisikutoe katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Rudi katika twaa ya Mwenyezi Mungu, kuwa kuna watu nyuma yako wanakusikiliza, wako tayari kufanya lolote wakisikia amri yako kwa nafasi ulionayo. Hiyo nafasi isije ikakukosesha pepo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hatoangalia kwamba wewe ulikuwa mfalme, Mungu hatoangalia ulikuwa mfanyabiashara maarufu, Mungu hatoangalia wewe ndio ulikuwa mkuu wa majeshi, Mungu hatoangalia wewe ulikuwa ndio mkubwa wa magereza, hatoangalia huko. Kibri chako hicho kitakupeleka katika moto wa Jahannam. Ashabul A'rafi wananukuu au Mwenyezi Mungu anayanukuu maneno ya Ashabul A'rafi, watasema kuambia watu wa motoni ambao watawajua bisimahum, kutokana na alama zao. Watasema nini? Ma aghna ankum jamuukum, ule uwingi wenu, ule umaarufu wenu, ule utajiri wenu haukuwasaidia chochote. Wama kuntum tastakbirun, ai ayu shay'in nafa'akum, kitu gani kilichowasaidia? Jamuukum lilmali, kukusanya kwenu mali kumewasaidia. Wastikbarukum anil iman, kufanya kwenu jeuri mkaikataa iman. Wal istifhamu litaubihi, wanatahayarishwa. Angalieni sasa, duniani mlikuwa mkishughulikia mali, madaraka, vyeo, akili zenu zote, mikakati yenu yote ilikuwa hapo. Aya, tuambieni leo, hivyo vyeo vyenu vya dunia, huo utukufu wenu wa dunia umewasaidia nini leo? Sawa eh? Anasema maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiyanukuu maneno ya hawa Ashabul Kahfi Arafi. Naam, ahaulai alladhina aqsamtum, si hawa hapa nyinyi mlikuwa mnaapa katika dunia kule, la yanaluhumullahu birahmati, kwa sifa zao hawa Mungu hawezi kuwapa rehema zake. Bilali, Ammari, Suhaibu, Khabab na wengine waliokuwa wanyonge, mkiwaona si lolote si chochote, sijui ndio nini, ajipendekeza ndio apate pepo, ndio hiyo pepo haina kazi. Hawa mliokuwa mkisema Mungu hatowapa pepo zake, Mwenyezi Mungu ndo amewaambia udkhulul janna, kawaambia ingieni peponi. Udkhulul janna, ingieni peponi. La khawfun alaikum, Hakuna hofu juu lenu, msiwe na hofu. Wala antum tahzanun, wala hamtahuzunika. Hawa ndio mlikuwa mkiwaona watu wasiokuwa na maana, leo Mwenyezi Mungu kawapa makazi makubwa. Ukubwa wa duniani, kuwa na mali nyingi duniani, kuwa maarufu duniani, kuwa na madaraka duniani, kuwa mfalme katika dunia, siyo sababu ya kunusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, hakuna mwenye cheo, hakuna mwenye utajiri, hakuna mwenye umaarufu siku ya Kiyama atakayenufaishwa kwa sababu huku alikuwa mkurugenzi, kwa sababu huku alikuwa katibu mkuu, kwa sababu huku alikuwa waziri. Cheo chake hakitambeba, kitakachombeba alisimama vipi na twaa ya Mola wake. Kwa hivyo yoyote aliye katika nafasi yoyote, hiyo nafasi isimpe kibri akaona kwamba amefika. Kama anataka radhi za Mola wake, cheo chake akiweke pembeni na yeye akubali kuwa mtumishi wa Mola wake, na kwamba cheo alichopewa akitumie vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asipokitumia hivyo, ajielewe kabisa kwamba yeye kuingia motoni ni kwa sababu tu hajafa. Ushafahamu eh? Kama hataki kutumia maelekezo ya Allah katika nafasi yake, awe tajiri, awe maarufu, awe vyovyote, aelewe yeye kuingia motoni ni kwa sababu tu hajafa. Akifa atakwenda motoni. Mamlaka yake, cheo chake, mali yake na kila kitu hakitamsaidia kama hatotekeleza amri za Mola wake. Wanada ashabul a'rafi, ashabul a'rafi watandoa sauti kuwaita nani? Rijalan, kuna watu yaarifunahum bisimahum, wanawajua kwa alama zao. Qalu, watasema ashabul a'rafi, ma aghna ankum jam'ukum, ule wingi wenu au ukusanyaji wa mali wenu au upapiaji wa madaraka yenu haukuwasaidia. Wama kuntum tastakbirun, na zile jeuri, kibri, kuona nyinyi tena kama ndio mshakuwa waungu watu, leo hakijasaidia chochote. Ahaulai, si hawa hapa, alladhina, wale ambao kwamba aqsamtum, nyinyi katika dunia muliapa nyinyi, la yanaluhumullahu birahmati, watu kama hao wadhaifu dhaifu Mungu hawezi kuwapa rehema zake. Lakini Mungu kupitia malaika wake wameambiwa udkhulul janna, ingieni peponi, la khawfun alaikum wala antum tahzanun, hakuna hofu kwenu na wala hamtahuzunika. Akina Bilali hao wanaenda zao peponi, eh?